Nani kati yenu amewahi kuleta shilingi 10,000 kanisani akamwambia padre, naomba namshukuru Mungu kwa mke wangu mzuri bwana? Nani kati yenu wanaume? Nyosha mkono juu. Ukaomba misa, ukasema shukrani kwa Mungu kwa sababu ya mke wangu huyu, kipenzi changu, ubavu wangu. Padre, soma misa bwana, namshukuru Mungu. Nani? Nani? Ah, jamani ananiambia mbona huwaambii hawa? Anamfanyia mke, askofu sema na mke wangu mbona hajaniombea? Kwa hiyo wapendwa, tuna mengi sana ambayo tunatakiwa tushukuru Mungu, mengi sana. Lakini tunasema ni haki yetu, bahati yetu, au tunaona ni kawaida, au tunaogopa gharama. Hivyo naomba tujifunze kwa mababa na yule mmoja aliyerudi kushukuru Yesu. Tuwe watu wa kushukuru jamani, kwa kila kitu.